Ni mjinga sana.
Mi si mjinga venye unafikiria.
Hiyo akili yako imebeba maji bana.
Utanitukana. Hata ni
Bana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama BrightonTheePL, and guys, thank you, thank you, thank you once again kwa ile support ambayo mnazidi kutupea hapa. Unajua isingekuwa ni nyie pana bale bana, tungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme ni shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu awabariki. Kama kawaida niko na director wangu hapa anajulikana kama Rizzy P, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Akona YouTube channel, fikeni pale msubscribe, alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. So ladies and gentlemen, ukiona hapo hivi bado niko kwenye ile shughuli ya mwanadada ambaye alikuwa ametoka Saudi Arabia, anajulikana kama Debra Lanesa. Direct nataka uanze kutoka juu hadi chini ndo tuone mambo yakoje. Eh?
juu umeanza wapi?
Bado kuna stress.
Bado niko na stress, bado ni lines nimeshuka matuta. Na unaweza ona tu like bado sija afford hiyo venye Churchill alishuka bibi yake na pesa zangu. Hata hii ni best yangu alinishuka bure.
So guys, tuko hapa kwanza, huyu dem pia naona amefika. So huyu ndo amenipigia simu. Umechelewa? Ulisema unakuja saa ngapi? Ulisema tu utapatana na huyu lakini ulikuwa unataka nikuje. Anyway guys, huyu na huyu walikuwa wamefanya mazungumzo wakasikizana vile ambavyo walikuwa wamesikizana. So mimi sikuwa, naomba usimame hapa ndo ueleze mafans wapata kujua labda ulikuwa umebonga mambo yepi pale.
Yeah, like tuliongea. Kwanza yeye ndo alinipigia simu akiapologize hiyo 2500 akiniambia atanirudishia, but akaniambia tukikupatana atanirudishia leo na like anionyeshe duka, like sahii ameamua kuwa muhonest kwangu. Aya, so akaniambia nisikuje na msee, but mi nikaona huyu mtu anaweza kuwa amenipangia, so
Sijaelewa, like alikwambia nakupea ile 2500 ambayo alikuwa amekukulia last time.
Alafu akaniambia like hataki hiyo karma, hataki machozi nini hizo zimfuate hizo malaana, so that's why akaniambia like sahii hataki hizo nini yoyote na Churchill, and so anataka tu kunirudishia do na nionyeshe duka, yeah, atoke kwa hii nini inaitwaje, kwa hii scandal.
Na kuna jambo ambalo umesema sijui hakuwa anataka mtu labda.
Akaniambia nisikuje na mtu, but unajua pia huwezi jua kenye mtu amekupangia. Unaweza kuja hivi upate mtu amekubebea weapon hata akudunge kisu bure ukufe.
Alikuwa amekwambia ukuje peke yako. Faith Vatin sio kivipi?
Poa sana.
Uko salama. Ni ukweli ulikuwa umemwambia akuje peke yake?
Nilikuambia ukuje peke yako na umempigia simu. Mbona umempigia simu?
Kwani mbona unakasirika? Kwani uko umenipangia kuniua nini?
Na mbona
Mbona unakasirika?
Na si nilikuwa nimekuambia ukuje peke yako nikuonyeshe.
So hakuna tofauti tukiwa naye, hakuna tofauti.
Ah, hakuna duka na kuonyesha hata ni umenibo.
Hakuna tofauti, kwani nimekuja si family member?
Na sasa nilikuambia ukuje peke yako wewe.
Si ni witness. Okay, we assume hayuko. Assume hayuko.
Hakuna kitu ya kuassume. Sasa hii ndio hiyo, umekuja na mtu mwingine, umempigia simu akuje kufanya nini?
Si ya witness juu pia last time ukinidanganya ulikuwa alikuwa.
Ah.
Hata tukifanya hiyo nini alikuwa.
Aya, utajionyesha we mwenyewe, uko na kimbelembele sana.
We, si ati niko na kimbelembele ama ulikuwa unataka kunini, kuna kitu gani ulikuwa unataka kunifanyia yenye sahii imefail?
Aya, enda ukajionyeshe basi. Enda ukajionyeshe.
Nani Brighton huyu ni kama kuna kitu alikuwa anataka kunifanyia juu mbona nakasirika?
Ah.
Mbona hukutaka nikuje na mtu at the first place nieleweshe?
Na si nilikuwa nataka ukuje peke yako ndio nikupeleke vizuri nikuonyeshe duka.
Kwani kuna tofauti gani sahii ukinipeleka tu si family member, sijakuja na brother yangu, sijakuja na mama yangu, hata I was planning kuja na brother yangu akakuwa busy.
Saa hii siwezi kupeleka. Ah. Hata unaniwestia time yangu.
Na ati
Ningejua unampigia simu singekuja huku.
na kuwestia time gani yako?
Unaniwestia time madamu wewe.
hebu mwache kupigana.
Unajua ananisumbua bure.
Hebu acheni kupigana.
Brighton, mimi sijamwambia akuje na wewe.
Sasa
Si
Sasa mbona mnapigana sasa?
mwenyewe ananikasirisha na yeye mbona
nilikuambia usikuje na yeye.
Hapana.
ananigonga?
Mbona sasa mnapigana honestly?
Juu namgonga juu atumii akili, ndio maana pesa yako imekuliwa wewe.
Ati kwa sababu hapana.
Hebu acheni kupigana.
Ananigonga like kumaanisha alikuwa na kitu ya kunifanyia.
Sikia. Unajua kama mliniita hapa badala we solve this thing peacefully.
Juu akili yake hatumii vizuri. Nilimwambia akuje peke yake na akakuita. Mbona amekuita? Ndio maana pesa yako imekuliwa. Wewe ni
Sasa hivyo
Msijaribu kupigana.
mjinga sana wewe mwanamke.
kumaanisha kuna kitu alikuwa anataka kunifanyia.
Uko na ujinga mingi sana.
Hakuna kitu alikuwa anataka kunifanyia.
Hebu tulia. Wewe ulikuwa umemwambia utakuja kumuonyesha shop. Na mbona hutaki kumuonyesha?
Ah, si amekupigia simu. Mbona amekupigia simu?
Ulikuwa unataka akuje peke yake?
Nilikuwa nataka akuje peke yake nimuonyeshe na nimtumie hiyo pesa yake yenye anasema.
Anifanyie nini? Anifanyie nini? Kama sasa amepata kunislap juu nimekuja na wewe. Hivyo kumaanisha ulikuwa unataka kunifanyia nini?
Juu utumie akili, nimekuslap ndio akili ufunguke akili.
Situmie akili, ulikuwa unataka
Hebu acheni kupigana, mtaniboa sasa.
Like
Nitaacha msolve hii story nyinyi peke yenu, si ndio? Hivyo ndo mnataka.
mbona sio ndo ulinipigia ukaniambia like okay, mimi sielewi hapa kitu nataka kueleweshwa hapa ni mbona nikuje peke yangu, si ati ni mtu, si ati tuko close na yeye. Mbona nikuje peke yangu?
Sababu ni gani labda hutaki huku unataka wakuje na mtu yeyote?
Hivyo
Sikuwa nataka iwekwe kwa kamera.
So tuache kurekodi tuchukue kwa shop.
Hapana. Sitamuonyesha, si amekuita.
kumaanisha kuna jambo yenye anataka kunifanyia.
Yeye ako na ujinga sana huyu mwanamke.
Ujinga inatokea wapi nikikuja na mtu?
Eh? Brighton, unawezaje ambia msee eti kuja nikupeleke, nimekubali nikutumie doo yako na nikuonyeshe shop maliko. Then anaanza mushene mushene mushene.
Moshene imetokea wapi?
Hiyo mushene haitakusaidia madam, haitakusaidia.
Moshene imetokea wapi? Moshene imetokea wapi? Mwenyewe ni venye unaniona mjinga, mimi si mjinga venye unafikiria.
Wewe ni mjinga sana.
Mimi si mjinga venye unafikiria.
Hiyo akili yako imebeba maji bana.
Utanitukana. Hata nitukana.
Hebu mwache kupigana.
Acha nikatunze adabu, nikafunze vile mtu anatumianga akili.
Hebu. Hebu acheni, acheni.
Eh?
Hata nitukana.
By then mnaniboa sasa.
Hata nitukana.
Si muongee peacefully msikizane.
Unaona hata nimekonda manguo zinanianguka. Utanitukana mimi.
Utaendelea na kukonda kama unatumianga akili hivyo madam. Utaendelea na kukonda.
Usibebe mawe, wewe achana. So I think bado uko na kiburi fulani, si ndio?
Okay basi.
Mi sina kiburi, nilimwambia akuje peke yake nimuonyeshe duka.
Nikuje peke yangu nifanyie nini?
Ungekuja peke yako kwani wewe una
Kama umenistop hapo kwa break, kumaanisha hata labda kuna weapon kwa hii mwili yake anataka kunifanyia. Ama nini uko anataka kunifanyia?
Umekuja na nini by the way? Umekuja na weapon gani?
Hakuna.
Nini anataka kunifanyia?
Hakuna kitu nilikuwa nataka kumfanyia, hakuna.
Uko na simu hapo?
Mi nilikuwa nataka kumuonyesha duka na nimtumie pesa yake.
Sasa kuna tofauti gani sijakuja na family member?
Ah.
Kuna tofauti gani?
Umekuja na simu?
Ungetumia akili, sijakuja na simu, siwezi beba simu yangu.
Kwani natumia nini? Wewe ndio utumie akili.
Kwa nini uzibebe?
Natumia nini?
Sibebangi simu nikitembea. Simu yangu ni kubwa, inaweza potelea hapa kwa barabara.
So kumaanisha ulikuwa kama basi ako na cash anipe 2500 yangu. Ndio I thought mtu amekuja, so uliniita tu waste time.
Hiyo utaona madamu ngo. Hey. Ningekupea lakini wewe nikikwambia
Wakati umekuja, nimeona ukisimama huko ndo ukakuja. Ulikuwa unafanya nini huko nyuma?
Ah. Si nimeshangaa mbona amekuita.
So ulikuwa unataka kurudi nikakuona. Nilikuona ulikuwa umebeba kitu fulani kinakaa color black.
Yaani Brighton umsikie kwa simu venye anaongea.
Hiyo nini ilikuwa?
Ni bag yangu.
Utafikiria amechange, utafikiria ako na intention tu.
Bag yako ukaacha wapi?
Bag yangu hiyo haiwahusu, achaneni nayo.
So guys, hebu kuja. Huyu demu wakati alikuja amesimama huko for long. Nimesimama hapo. So vile amekuja akasimama, ni kama alikuwa anataka kurudi. Unajua alikuwa surprised kuniona. Alikuja hapa akasimama hapa ndo akakuja. Hebu leta hiyo bag Debra. Kuja nao usifungue. Hii ni bag yako, si ndio? Huku unataka tuione ama mbona ulikuwa umeacha mbali hivyo?
Hata kama ni hii bag, kama iko hii ndio naenda tu nayo.
Wewe tulia. Mbona huku unataka kukuja na bag yako hadi hapa mahali tuko?
Niko na vitu zangu.
Vitu gani?
Vitu zangu za maana.
Kama nini na nini?
ID, vitu mingi.
ID, ehe. Uko na simu?
Sasa mbona unaniuliza kama iko na simu? Mko na mpango gani?
Juu si tuko na mpango gani? Wewe mwenyewe tumekuuliza aje? Uko na simu ukasema simu yako ni kubwa sana, huwezi kuja nayo mtaa ipotee, si ndio? So nimekuuliza hiyo bag iko imebeba nini? Ndio at least tukiamua kwenda nayo, tutajua ya kwamba tumeenda na kitu yako fulani na fulani.
Nita compensate hiyo pesa.
Sasa iko na vitu zangu na hiyo bag huwezi enda nayo.
Naenda nayo.
Hakuna mahali utaenda nayo.
Naenda nayo. Kama ulikuwa na intention labda kuna kitu umeweka hapo ni yangu. Kama ulikuwa na intention, si uniwekelee.
Nitakuwekelea we mwanamke.
Kwani unafikiri nitakuwa mtu nimesimama uniwekelee? Hii hata una haya. Nitakuwa nimesimama tu kama mtu au mtoto mdogo uniwekelee. Si ujaribu.
Umebeba nini Faith hiyo bag?
Bag yangu iko na vitu zangu za mwanamke.
Usifungue.
Eh? Mi ni mwanamke.
Vitu.
So hufai kuniuliza iko na nini, iko na vitu zangu mingi. Anajaribu kuiweka aje ni kama ni yake.
Naweza angalia vitu ambavyo ziko huko ndani. Juu hii bag tunaenda nayo. Nataka kuona kila kitu ambacho kiko huko ndani.
Imebeba makeup, anajipakanga makeup. Huyu amechapa hivi, amechakachaka.
Kuna makeup iko hapo ndani.
Nimechapa kwa sababu ni pesa zangu, nimechapa ni pesa zangu hizo, hata makeup ni pesa yangu umenunua.
Ehe. Umebeba makeup?
Na si ni sawa, eh? Ni pesa yako.
Hata kama nimechapa.
Eh, utafanya nini? Si ulishindwa kutumia akili? Eh? Hiyo ni makeup nimebeba hapo.
Na sasa nitatumia akili. Hiyo ndio utapata.
Hakuna mahali unaweza enda nayo.
Naenda nayo.
Hata ukijipaka huwezi kaa smart kama mimi.
Naenda nayo. Kama niko mrembo bila makeup.
Yeah.
Iko na makeup na nini mama?
Iko na vitu zangu.
Hutaki kusema ni vitu gani, si ndio?
Sisemi, siko na vitu zangu. Mbona niseme?
Hebu leta hiyo bag. Kuna kitu inaweza fika 2500 hapa ndani?
Mm.
Hakuna.
Mm.
So ladies and gentlemen, I want you to bear me witness like tunaenda kuangalia hapa ndani kitu ambacho tutapata kama ni cha maana ama kitu inaweza saidia ile do ya huyu demu yenye ilipotea 2500.
Usifungue.
We, usinijaribu sawa? Mimi ni Churchill.
Na mbona unataka kufungua?
Mimi ni Churchill. Ha? Ama umekumbuka last time vile tulikufanya, si ndio? Hivyo unataka tena? Eh? Tukipata kitu yenye itatoshana na hiyo nini, hiyo ndo tutafanya nini? Hebu kwanza simama, so songa songa hivyo. Cha kunikaribia sana. Hii inafunguliwa aje jamani? Hmm?
Hakuna kitu ataenda nayo hapo.
Kitu ya kwanza kuna simu hapa. This is very nice. Hebu nishikie hivi. The first thing I've seen here is a very nice phone. How much is this? Hii ni pesa ngapi? Eh?
Simu yangu ni ya pesa mingi, si kama kale kake.
So guys, just a brand new phone. I think you can see this. It's a very very brand new phone. Eh? Ni Oppo mzuri sana. Hii ni Oppo what? Haijaandikwa model number. It's a very nice phone. Na ako na ID. Faith Vati Musyoki. ID yako ndo hii, shika. Sasa what we want is utatupea pin yako M-Pesa ama si hata lazima utupe. Mimi nataka nikushikie simu yako hivi. We want to see if kuna pesa yote umesave hapa kwa M-Pesa yako. Sawa?
Hakuna.
Si unisikize kwanza, si ndio? Hebu nisaidie kwanza ID.
Kama hakuna tuende na simu, niende na simu.
Kuna kitu naangalia kwa ID.
Achana na ID yangu.
Nakupea tu. Sizienda na ID yako mahali popote. Ile ID nilikuwa nataka nimwachie, lakini nimekumbuka anaweza enda replace hii line. Unajua kama una ID, hakuna vile ambavyo uta replace line. So for that reason, hii ID tunaishika mpaka tuonyeshe nini, if kuna any amount of money kwa simu yako. So nikuulize, are you willing tuangalie kama ni how much umesave kwa simu yako?
Kama hataki,
Hakuna kitu mimi nafungua hapo kwa simu yangu.
Eh?
Simu yangu ni simu yangu.
Uwezi tufungulia?
simu yako ni simu yako, lakini pesa yangu ni pesa yako.
So tuende na simu. Juu definitely hii simu tunaenda nayo.
Mi nitaenda na
Hebu leta hiyo bag. Hamwezi kuwa mkifanyia watu wa Gulf hii design maze. Eh? Mbona mna yani wao si watu. Mtu anaenda Gulf ana hustle na gamble. Hmm? Hmm? Finally mnakuja kuwa disappoint hii design. This is so bad. Hmm? Hmm? Yenyewe, naona vile huyu demu amejieka vizuri. Eh? Hii ni makeup kit. Ama inaitwa aje? Inafunguliwa aje hii? Hivi. Naona ladies and gentlemen, it's full packed. Eh? Hii ni do ya udem. Hmm? So umesema ya kwamba hata akijipaka hii makeup hata kufikia urembo, si ndio? Utaenda ujaribu kujipaka.
Nitajipaka tuone. Kama niko mrembo bila makeup.
Ni vitu kadhaa ziko hapa ndani na sitaki niingilie hizi vitu sana.
Sembuse.
So hakuna kitu nakupea na hiyo bag.
Hakuna mahali anaenda na bagi yangu.
Naenda nayo.
Hebu shika hii.
Unaenda nayo ukifanyia nini?
Naenda nayo. Nitafanyia kitu nafaa kufanyia.
So, Faith,
Takupiga mawe wewe, wewe unijui wewe.
Si unipige. Wewe ndo unanijua. Ama juu ulipata so alipata so hizi kukula pesa zangu na chache hivi ndo unanijaji aje sasa nitakuwa mrahisi.
hakuna kupigana mawe. Tulia, tulia, tulia niwaambie.
Ushainitumia do yako 2500, hiyo si pesa mingi.
Si nikutumia 2500. Nitumie. Ni nini?
Hebu acha, tulia.
Kumpafu.
Sikia.
Kumpafu ni wewe.
Tufanye hivi, tumalizie story. Sasa Faith, mimi sitaki issues.
Kumpafu, kumpafu, kumpafu.
Hebu kuja niongee na wewe Faith. Unajua? Mimi naona hii kitu, unajua mnashipa na. Hiyo wewe. Mimi nataka nikusaidie.
Nishtue nini? Kwani mimi nishaiba pesa yake?
Ndio. Yeah, bwana na bibi nyinyi ndo mmekulia udem pesa zake zote. So, mi sitaki mambo mengi. Sawa? Nataka nikuulize na useme ukweli, usidanganye. Ni pesa ngapi umesave kwa M-Pesa yako?
Hakuna.
Sema tu ukweli.
Hakuna.
Hebu weka. Weka pin tuangalie.
Siwezi weka pin.
Hutaki kuweka? Weka tu. Okay, in short niambie ni pesa ngapi ziko hapa ndani. Hii hata si kitu tunarekodi kwa kamera.
Iko zero balance.
Hebu tuone. Ngapi?
Si ni hiyo, siko zero balance.
Zero balance 6092, hiyo ni zero balance. Na umetumia asubuhi umetuma 3650 kwa Churchill Omondi. Churchill Omondi si hiyo chale yako? Mbona sema kwa iko zero balance? Fanya aje, sitaki issues. Si unataka kwenda na simu yako na ID yako? Eh? Si utumie udemu hiyo 2500 yake. Na uone kitu utamuongezea juu juu umemwaste.
Hakuna pesa mimi namtumia. Hakuna pesa namtumia.
Huwezi mtumia pesa yote. So aende na simu. Na ID ndo hii.
Simu yangu haiendi mahali.
Ah, kumbuka ID ndo hii. ID ndo hii. So tukienda na simu tunaenda na ID pia ndo usiende kureplace line. Utafanya hivyo ama haiwezi? Mtumie 2500 yake. Tafadhali.
Hakuna dona mtu. Ah, sawa, leta simu.
Utamtumia ama huwezi? Weka hapa nikiangalia.
Na si ulete.
Baadaye tutakosana. Unajua mimi sitakangi mambo na madrama, si unaelewa? Weka tu. Unaweka simu kwa mfuko? Uleta hii simu.
Brighton, achana na simu yangu.
Ndo nakwambia tusianze kusumbuana kama last time.
Mbona usichukue yake?
Sawa, acha basi nakupea. Kuna kitu kingine nilikuwa naangalia.
Hakuna.
Kuna kitu kingine nilikuwa naangalia.
Simu yangu haina kitu.
So, unataka kunitrick kama mjinga, si ndio? Eh? Si basi nisaidie nakupea. Unajua mimi
Sawa, na si uachane na huyu demu. Unajua huyu demu atumie akili. Ah.
nataka niachane na hii, hebu leta basi hiyo story itaisha tu. Sasa unaona umeanza kuni mistreat. Hebu leta. So mimi ni mjinga unataka kuninyang'anya simu, si ndio? Sawa. Sikuwa na cut, nilikuwa na record bado. So, wewe shika hii simu. Shika na hii ID. So,
Wewe madam, nipe simu yangu.
Tulia, tulia.
Sikupei simu yako nayo. Hey.
Hii simu tunaenda nayo. The other thing, tunaenda police station sasa hivi.
Simu yako sikupei.
Sawa. Tunaenda kureport tumekunyang'anya simu because ulikuwa umekula do ya udem 2500.
Na si ni 2500, hiyo si pesa.
The best thing alikutumia kwa M-Pesa, kuna hiyo statement.
Si pesa na umekataa kunipea.
Okay, fanya hivyo. Utamtumia 2500 kwa simu yake.
Hakuna do namtumia mimi.
Hakuna do namtumia.
Okay, ni sawa tu, tunaenda tu mbele.
So guys, kufikia hapo hivi I think we've tried and we've managed to collect something. Hii simu Debra akienda kuuza saa hii, hii itaenda flash itolewe password. Hata akiuza 3000 na ni simu ya pesa ngapi? I think ni simu ya 15K hapo. Hata akiuza 7000, si itamboost maybe alipe rent mahali ameenda kuishi huko.
Nitapata bado. Yes, yeah.
Anything else do you want to end this video? Kuna kitu kingine?
Kuna makeup. Hizo vitu zote ziko hapa ndani. Hata hii bag nikiuza chuani.
So we are so sorry.
Eti bag yangu uuze ngapi?
Ama labda
Chuani.
Oh, mwana, ndio nakwambia utumiange akili wewe.
Ni heri nipeane bure kuliko kupatia.
Ukiangalia bag yangu inakaa chwani bob.
Inakaa 50 bob.
so utakuja na Churchill basi. Ukiona imekuuma sana kujeni kwangu. Si mnajua huko mshikuje. Si ndio? Yeah, so guys, I think tutamalizia hapa. Ama kuna kitu kingine unataka?
Ni kuna kitu nataka.
Ehe.
Hata kunini anafaa tu hizi manguo zote anipe.
Hizi nguo ni zako ama ni pesa yako?
Si ni pesa yangu definitely.
Eti ni du?
Utoe hizo manguo zote.
Uko na akili mzuri wewe?
Hata hizo nywele zinafaa nikatekate.